Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Allahumma rabbana allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal azizul hakim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie na tuwezeshe tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Leo kwa siku nyingine au kwa mara nyingine tumeungana tena katika darsa letu la aqida, darsa letu katika kitabu adhim cha Athaqafatul Islamiyya. Kitabu chetu hiki cha Athaqafatul Islamiyya bila shaka ni kitabu ambacho kitakachotufunza sisi aqida iliyokuwa sahiha, na aqida iliyokuwa nzuri ndiyo asli ya ibada, ndiyo asli ya kila jambo kuhusiana na aqida iliyopo chini ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu alitutaka tuweze kumwabudu, tuweze kumwabudu kwayo, tuweze kumwabudu, tumeibeba katika nyoyo zetu na akili zetu. Kwa hiyo tupo katika ad-darsu thamin, darsa nambari 8. Wakasema Allahu laisa jisman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa jisman, si kiwiliwili. Allah Subhanahu wa Ta'ala si kiwiliwili. Kisha wakasema Allahu yara bila hadaqatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona bila ya mboni. Hadaqatin, mboni. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwaona bila ya mboni. Sawa. Wakasema pia Allahu yasma'u bila udhunin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia bila ya masikio. Allah anasikia bila ya masikio. Usije ukasikia kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia pia ni mwenye kuona, ukatengeneza tasawur kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa anaona basi ana macho, ikiwa anasikia basi ana masikio. La, hapo anatuambia na anatufunza kuwa Allahu yasma'u bila udhunin, Mwenyezi Mungu anasikia bila ya masikio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona bila ya macho. Allahu yatakallamu bila lisanin, Allah anaongea bila ya ulimi. Yatakallamu bila lisanin, Allah anaongea bila ya ulimi. Wala shafataini, wala midomo. Allah anazungumza bila ya ulimi, pia anazungumza bila ya midomo. Kwa hiyo mja anaposikia kuwa Allahu yatakallamu bila lisanin wala shafataini, Mwenyezi Mungu anazungumza bila ya ulimi wala midomo miwili, asije akatengeneza tasawur, asije akatengeneza picha, sawa, asije akatengeneza sura ya kusema kwa ikiwa Mwenyezi Mungu anazungumza, anazungumzaje bila ya ulimi? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuzungumza, anazungumzaje bila ya midomo? Kwa sababu wiki iliyopita tumezungumza tukasema kuwa Qur'ani si kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Qur'ani ni kalamullah. Qur'ani ni kalamullah. Ikiwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyazungumza. Sasa hapa wanatuambia kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndiyo, lakini Allahu yatakallamu bila lisanin wala shafataini, Allah anazungumza bila ya kuwa na ulimi wala midomo miwili. Wakaendelea na kutwambia Allahu laisa lahu a'dha'un, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana viungo. Allah hana viungo, yani a'dha'un ni viungo, kuashiria kwa Mwenyezi Mungu hana viungo. Aya, wakatwambia kuwa Allahu alimun bila muallimi, Mwenyezi Mungu ni mjuzi bila ya mwalimu. Allah ni mjuzi bila ya mwalimu. Mimi na wewe ili tuweze kujua, atakikana tujifunze, atakikana tusomeshwe, atakikana tufundwe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi, ni mwenye kujua bila ya kuwa na mwalimu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa wakatwambia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala la yushbihu shay'a wala yushbihuhu shay'un. Kwa hiyo wanapotwambia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala la yushbihu shay'an wala yushbihuhu shay'un, ni kuashiria kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si kama kitu na hakuna kitu kama yeye Subhanahu wa Ta'ala. Allah si kama kitu na wala la yushbihuhu shay. Allah Subhanahu wa Ta'ala si kama kitu wala hakuna kitu Chenye kumfanana au kitu kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lilhifdhi ghaiba, ifuatayo ni kwa ajili ya kuhifadhi kwa ghiba. Wasema subhanallah wa bihamdihi la quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi la quwwata illa billah, kuashiria kuwa ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. La quwwata illa billah, hakuna uwezo illa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, tukimalizia kipengele chetu hili tunasema kuwa Allahu mawjudun bila makanin, Allahu mawjudun bila makani. Katika ad-darsu tasi, darsa namba 9, watuambia Allahu mawjudun bila makanin, Allah yupo, Allah yupo lakini bila ya sehemu. Allah yupo bila ya sehemu. Allahu mawjudun bila makanin, Allah yupo bila ya sehemu. Allahu la yushbihu shay'a, Allah afanani na kitu. Allah subhanahu wa ta'ala la yahtaju ila shay'in, Allah hahitaji msaada wa chochote, yani Allah hategemei chochote, Allah hahitaji chochote ili aweze kukaa katika ufalme wake, ili aweze kukaa katika uwezo wake, au ili aweze kutukuka katika sifa zake. La yahtaju ila shay'in, hahitaji msaada wa chochote. Allahu laisa jisman, Allah subhanahu wa ta'ala hana mwili. Subhanahu wa ta'ala, Allah hana mwili. Allahu laisa lahu a'dha'un, Allah subhanahu wa ta'ala hana viungo. Allahu la yahtaju ila almakani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hahitaji sehemu. Mwisho kabisa akatwambia Allahu mawjudun bila makanin, Allah yupo bila ya sehemu. Lilhifdhi ghaiba, lifuatalo ni kwa ajili ya kuhifadhi kwa ghiba. Qala Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, asema sahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Sayyiduna Ali asema kuwa kana Allahu wala makan, kuashiria kuwa Mwenyezi Mungu alikuwepo toka enzi hizo zisizotambulika na hapakuwepo kitu hata kinachoitwa sehemu. Kana Allahu wala makan, Allah alikuwepo bila kitu kinachoitwa sehemu, kwa sababu katika itikadi yetu tunaitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye khaliq kulli shay'in, Allah ndiye muumba wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapotufunza na kutuambia kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala kana Allahu wala makan, Mwenyezi Mungu alikuwepo na hapakuwepo kitu kinachoitwa sehemu. Sayyidina Ali akasema wa huwa alana ala ma alayhi kan, na yupo mpaka sasa kule kule alipokuwepo kabla ya kuumba kitu kinachoitwa sehemu. Taban, hapa tutatosheka na haya machache katika darsa letu hili la aqida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq na atupe thabati na atupe ikhlas katika hiki tunachokisoma, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Lakini kuna nukta muhimu ambayo tutapendelea kuibainisha na kuiweka wazi. Katika video iliyotangulia kuna baadhi ya makosa yaliyojiri katika video, kama vile ilikuwa ni kauli niliposema man hafara hifratun li akhihi, sawa, ilitakikana kuja man hafara hufratun li akhihi, hufratun li akhihi, sio hifratun bal ni hufratun. Kama vile kauli niliposema watarakna ala almahajjati albaydaa lailuha kanahariha. Kwa wale wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, hapo kuna kosa ndanimo, sawa, hapo kuna kosa ndanimo. Itakikana ije watarakana ala almahajjati albaydai na sio baidaa, kwa sababu tunapotaka ku i'rab, sawa, jumla kama na hii itakuja wa ni harfu na atf, sawa, hiyo ni conjonction tunaitambua katika Kifaransa, ni mabniyu ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rabi. Tarakna itakuja ni fi'lu madhi mabniyu ala sukuni liittisalihi bi dhamiri raf'i almutaharrik, na itakuwa ni dhamiru muttasilu mabniyu ala sukuni fi mahalli raf'i, itakuwa ni fa'il, sawa. Ala ni harfun jarri mabniyu ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi. Almahajjati, ala almahajjati, almahajjati itakuwa ni ismun majrur wa alama jarrihi alkasra aldhahira ala akhirih, sawa. Albaydaa niliyosema albaydaa, hiyo ni kosa, itaikana ije albaydai kwa sababu ni sifa ya lilmahajjati na itakuwa ni majrura wa alama jarriha alkasra aldhahira ala akhiriha. Kosa lililopo ni pale niliposema Ala almahajjati albaydaa, ilitakikana kuja ala almahajjati albaydai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusameh na tuongoze na tupe tawfiq na thabati na kamali katika imani zetu. Na kosa la pili ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Sayyidina Abu Dharr, nisema taqullaha taqullaha haithu ma kunta, ilitakikana kuja taqillaha haithu ma kunta, ittaqillaha haithu ma kunta, kuitakikana kuja ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasanin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusameh katika baadhi ya makosa kama vile binadamu. Kwa hiyo wale waliotusikiliza wasahihishe ili wasihifadhi wala wasichukui katika aibu zetu. Hakuna aliyekamilika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekamilika zaidi. Na pia tuwashukuru na tuwapongeze ndugu zetu waliotukumbusha katika hilo na kutuzindua, kutuambia tusikilize video kwa mara ya pili, kuna makosa ambayo yanapatikana ndani yake. Wa kwanza ni ustadhi wangu Ibrahim Rashid, wa pili ni ndugu yangu Ustadh Idris Shamsuddin Al-Kamali, na watatu pia ni ndugu yangu rafiki yangu pia anajulikana kwa jina la Ustadh Shamsuddin, na wa mwisho kabisa ni ndugu yangu rafiki yangu pia Saifullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabarik na wahifadhi na tunufaishe sote na tupe tawfiq katika ilmu na tunufaishe na tupe thabati ya kuelimisha kwa ikhlas, innahu waliyu dhalika walqadir alayh. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.